Sasa tulivyoenda nikaiona miguu yake hapa mwanzo hapa. Nikapata swali lingine la ugunduzi likaja tap moyoni. Nikakauliza, je, ulipoichukua hii sola ukaenda pale chini ya mti ulitaka uone nini ndani yake? Kakasema mimi nilikuja nitaka nione kama ndani yake kuna nini? Kuna spika. Bwana, ile sola kameipasua pasua pasua pasua, yani imebaki kopo.
Kameivunja vunja.
Moyo ukauma. Mtoto wa mwenye nyumba akaja speed. Akasema hivi sikapiga vibao. Moyoni nikasema huyu simpige. Yaani nikasikia kuna swali la kutoka kumpiga maana nimeokoka na nasikia sasa siwezi nikampiga. Watu wananiambia usikapige. Nasema simpigi. Na mimi sikufundishwa polepole kuhusu kutoa zaka sehemu ya 10. Sikufundishwa polepole.
Ndio.
Sikufundishwa polepole. Kuhusu zaka Biblia inasema ni lazima, sio ombi. Hii ni lazima.
Zaka na sadaka.
Ehe, kuna kitu kinaitwa zaka.
Zaka na sadaka.
Tunapozungumzia sadaka, sadaka yani zabihu ni kitu mtu anakitoa kupenda.
Ni vitu viwili tofauti, si ndio? Okay.
Kwamba anaweza mimi nikamua leo nimesikia moyoni nimesukuma nitoe hii peni kwenye chombo cha sadaka, ndio sadaka yangu. Naweza nikaamua nitoe hii nguo, sio lazima pesa. Inaweza kuwa anatoa sasa mtu anaona mimi nitoe sadaka nyumba, ameamua. Yaani amesukuma anatoa hii gari yangu sadaka. Naamua kutoa hii shilingi 100, shilingi 50 sadaka. Ni moyo umemsukuma ndio anatoa sadaka yake. Na ile inapokelewa mbele za Mungu. Ndio maana mama alitoa senti 2 ya kutoa mamilioni.
Yeah.
Tunaona pale ikapokelewa mbele za Mungu. Nini sadaka? Sadaka inamfanya mtu kuelekeza moyo wake ulipo. Ndio maana watu wengi wakileta kwenye uganga tunapokea, tunazipeleka. Nikasema wakati mwingine nilikuwa natumia kuku na mchanja ule kuku namtoa sadaka chini ya kafara, chini ya mti. Anabeba taji la ule mtu kule. Nyingine tunachinja. Ile ni kuwakilisha. Biblia inasema katika Mathayo, hazina ya mtu iliko ndiko na moyo wa ule mtu ulipo. Anasema mtakapoweka hazina zenu na ndiko mioyo yenu itakuwa inaelekea. Kwa mfano mzuri, mimi hii simu. Sasa hivi mtu akisema aje hapa ghafla aichukue ghafla. Atakuwa ameniumiza sababu nimeweka hazina yangu kwenye hii simu nipate mawasiliano na nyumbani kwangu. Si ndio eh? Nipate mawasiliano na marafiki, sina nyingine.
Ndio.
Atakuwa ameniumiza.
Yeah.
Kwa sababu sijatarajia kuitoa. Lakini kama nimesikia kuitoa, nikiitoa, na amani.
Okay.
Na amani kabisa. Sawa eh? Kwa hiyo ndugu, kwa swala kwa habari ya zaka. Tena tu sio kwa habari ya kutoa tu, kupokea tu kuhani. Baada ya kuhani kuletwa zile zaka, na yeye ana sehemu ya kutoa sehemu ya zaka kama ilivyoamriwa katika Biblia. Anasema baada ya wana wa Lawi kupokea zaka zote, nao watazitoa kwa mkubwa, kwa sababu hayupo mkubwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa ni Haruni.
Okay.
Mtatoa sehemu ya zaka kwake pia. Na mtu alianza kutoa zaka kabla ya sheria. Watu wengine wanasema ni sheria, lakini Ibrahimu alianza kutoa zaka kabla ya sheria.
Okay.
Ibrahimu anatoka kupigana vita, anakamata mateka kule, anachukua nyara. Anakuja anasema anatoa sehemu ya 10 kwa mtu mmoja anaitwa Melkizedeki. Melkizedeki mfalme wa Salemu. Tunafahamu hivyo katika kitabu cha Ibrania anazungumziwa sana Melkizedeki. Anasema alikuwa ni kwamba hana baba, hana mwanzo wala mwisho. Huyu Ibrahimu alianza kutoa zaka ya 10 kwake. Kwa nini tusimwige Ibrahimu kama ni baba wa imani? Kwa nini tusiige yale? Pamoja tu unapishana pishana, unasema labda ilianza hii ni sheria, ilikuwa sheria. Aya, Ibrahimu alitoa ni sheria ilikuwepo? Ibrahimu kabla ametoa kwa Melkizedeki baba wa imani, tunaona eh?
Okay.
Kwa hivyo kwa sehemu ya zaka wapendwa, na nimekushuhudia ili uone kwamba Mungu aliniokoa na akanifundisha kwa vitendo. Kuna vitendo vingi sana nikiamua kushuhudia. Kwa sababu kwamba kwa moyo wa kutoa nilikuwa natoa sana.
Yeah.
Naweza nikatoa kitu chochote ambacho sinakisikia hata sasa hivi kikija tu mimi nakitoa. Na sizuili na nikaona baraka za kile nimekifanya.
Yeah.
Sasa kwa sehemu ya sadaka ni muhimu sana kutoa. Inatuelekeza moyo wetu tumemwelekea Mungu gani.
Yeah.
Ndio maana kwa uganga wanapeleka sadaka na huku kwenye madhabahu inahitajika sadaka vile vile, kutoa kwa upendo na kwa moyo. Kuna nadhiri, kuna shukurani, ni vitu vya muhimu sana mbele za Mungu.
Yeah, sawa. Na pia lakini haikuzuii kutoa kwa wengine wenye uhitaji huko mtaani. Kwa katika vitu ambavyo unatakiwa vikamilishe ni vitu vitatu. Zaka, sadaka pamoja na kama uwezo wako unaruhusu ni kusaidia wengine wanaokuzunguka mtaani. Lakini zaka, sadaka lazima.
Ya, lakini zaka lazima uweke mipaka.
Okay.
Itoe madhabahuni.
Yeah.
Kwa sababu
Hizo ni sadaka na zaka ni kwenye madhabahu.
Yes. Sasa kuna sadaka zingine unaweza ukaenda kuwapa wajane, yatima.
Okay.
Napozungumzia zaka ni sadaka imejitenga sana. Ni Tunaisema, amesema pale atakapochagua jina lake tutoe pale.
kwenye madhabahu tu.
Na sadaka zingine unaweza ukatoa, lakini mwiko wa zaka sio kwa yatima na wajane.
Okay.
Watu wengi wanafanya makosa kumpa mjane na yatima na wenye hitaji mbalimbali kama wanaombaomba. Sababu ile inasimama madhabahuni. Inafanya kiwepo chakula kamili ghalani.
Okay.
Pale nyumbani kwa mchungaji. Na unapoitoa useme tu mchungaji atakula, toa madhabahuni, lakini inafanya kazi wapi?
Kwenye madhabahu.
Sasa mimi niseme na wewe ambao unasemaga unatoa sadaka zako kanisani au zaka zako kanisani na kula mchungaji atatoa kitambi.
Nikwambie leo kamtafute Mungu muone alipo, umtolee, umpe ile zaka yako, kwa sababu umeona Mungu hayupo na labda Mungu anafanya kazi kwa njia gani. Mungu anatumia mtu toka mwanzo, Kutoka sura ya 7 mstari wa 1 anasema Mungu anamtuma Farao kwa Musa, anasema nimekufanya wewe Mungu kwa Farao. Kinywa cha mchungaji ni kinywa cha Mungu. Nirudie tena kukazia kidogo. Unapopeleka madhabahuni usiseme nampa mchungaji. Watu wengi mmekosea na mmepoteza baraka zenu. Nenda katoe madhabahuni, unamtolea Mungu. Ulipotoka kwa mganga kienyeji mwaka ule, mwaka juzi, mwaka fulani, ulimtolea nani? Si ulimtolea pale ulikisema unampa kabisa, unatoa kwa mganga. Na ukiamini ndio atakusaidia shida zako. Unapokuja madhabahuni, toa madhabahuni ukiamini natoa kwa Mungu. Inasema hivi Biblia yangu. Tiini kiamriwacho na watu kwa ajili ya nani?
Yeah.
Ya Bwana. Nadhani niliweke tu sawa kidogo. Zaka toa madhabahuni. Zabihu waweza kutoa madhabahuni, lakini kuna sadaka kama zabihu za hiari, unapenda kusikia kuwapa yatima, omba omba, watu mbalimbali, toa, haikatazwi. Naziri, usije ukaleta ukasema umeweka naziri afu kaenda kuitoa kwa naziri. Wewe umesema umeweka naziri, nitafanya kitu fulani, nikipata hiki kitu nitaenda kutoa naziri yangu madhabahuni. Afu unaenda kutoa kwa yatima, unaenda kutoa kwa mjane, imekula kwako. Nenda katoe madhabahuni, kwa sababu madhabahu inanena kwa habari ya haki, kwa habari ya hukumu. Uliweka nadhiri, kaitengue madhabahuni. Haukuweka kwa mjane wala kwa yatima, uliweka mbele za Mungu.
Yeah.
Na Biblia inatuambia katika Kumbukumbu la Torati pale Mungu alipochagua jina lake likae, hapo tupeleke dhabihu zetu.
Sawa.
Si ndio mpendwa?
Sawa.
Nadhani ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji, hicho ni cha muhimu sana kufuatilia. Najua utakuwa na maswali, lakini Biblia ina majibu hayo. Soma Kumbukumbu la Torati, Hesabu. Acha nije kwenye kitabu kimoja cha Agano Jipya. Sasa mbona ni la kale tu? Tumuulize Mathayo katika Mathayo 23:23. Tumuulize. Mathayo 23:23 inatuambia. 23:23 Mathayo inatuambia kitu cha msingi sana. Na usichoke, tutaenda kufika kabisa karibia kufika tamati.
Okay.
Ni kushuhudie pale jinsi gani wito ulivyokaa. Wito ulioingia ndani yangu uliingia ingiaje? Ingekuwa ni mtu nilisema ningeiacha hii kazi, maana hata si nzuri sana kwangu kuifanya kipindi ninapitia changamoto hizo hapo nilizozipitia. 23 Mathayo. Na ijulikane tunapozungumza kwa habari ya vitabu vya Injili, viko vitabu vinne vya Injili: Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Watu hawa wanaandika walichokisikia, walichokiona ndicho anakiandika. Mathayo aliandika alichokiona kwa Yesu. Marko aliandika alichokiona, alichokisikia. Luka aliandika alichokiona, alichokisikia. Yohana aliandika alichokisikia, alichokiona. Sasa ngoja tuangalie 23 Mathayo na mstari wa 23. Biblia inasema hivi: Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za minanaa. Minanaa, anasema minanaa na binzari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yani adili na rehema na imani. Anasema bi yake, hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiache. Sasa nije kwenye swali hiki, lugha ya Kiswahili, kama ni Mswahili unanisikia, kama ni Mtanzania unanielewa, na kama unajua Kiswahili utanielewa vizuri. Neno usiache yale ya mwanzo ina maana yake kile ulichokuwa unakifanya mwanzo. Hapa alikuwa anajibu swali, anasema hawa Mafarisayo na waandishi na walimu wa sheria. Akasema mmetoa sana kwenye mambo yenu ya binzari, viungo vya chai. Nadhani hapa zungumzia viungo vya chai, minana ni viungo vya chai chai, binzari, karafuu, iliki na nini na kadhalika. Michicha tunaijua, tunakula, matembele tunakula hapa Tanzania. Tunakula kabisa, sukuma wiki tunakula, tunakula chainizi. Anasema hizo mmeweza kutolea sehemu ya 10, lakini mmesahau mambo mawili makuu. Mmesahau jambo moja kuu la haki, kutenda haki. Mmesahau rehema. Yaani hamna toba. Nyie mnatoa tu zaka, lakini hamna toba mioyoni mwenu. Hamna kutenda haki kwa wadogo wala kwa wakubwa. Hamwafanyii watu haki. Akasema hivi, hayo mmeweza kuyafanya, siwaambii muyaache, lakini mfanye na haya na yale msiache, si ndio? Ngoja tumuulize shahidi mwingine, Luka. Luka naye anasema, ngoja tumuulize Luka. Luka naye anatuambia jambo hili. Tumuulize Luka, anatuambia jambo hili kabisa. Luka. Luka anatuambia jambo hili. Luka ametuambia jambo hili. Luka. Kuna vitu vya msingi sana kuviangalia, kuthibitisha kabisa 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 kabisa. Hii nakuta na makuhani wanaleta changamoto na kuwapoteza watu. Wanazidi kuangamia, wanazidi kupotea, wanazidi kukosa amani.
Fundisha watu kutoa, wafundishe kutoa katika haki, usiwafundishe kutoa katika uongo, wafundishe kweli ya neno. Pamoja manabii wa uongo watakuwepo, wanaendelea kusema ukipanda utafanya hivi, lakini lazima wafundishe watu kutoa, ni ya msingi. Watoetoeje ni ya muhimu sana. Watoetoeje. Naomba nitaka nichukue kitu kimoja hapa ili nirudi pale nikaunganishe pale, sawa. 3 Mathayo. Sasa. Ngoja tu nije shasha hapa.
Okay, sawa.
Kwenye nani yangu gano. Okay. Luka 11:42 mstari inatuambia. Luka 11 mstari wa 42 inatuambia katika Luka ile sura ya 11, yani mlango wa 11 na mstari ni ule wa 42 unatuambia, ngoja tumsikilize mwandishi huyu katika Injili alisikia Yesu anachokisema. Lakini ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mnatoa zaka za mnanaa na mchicha kila mboga, huku mwaacha mambo ya adili, upendo wa Mungu. Mnaacha adili na upendo wa Mungu.
Yeah.
Ili anasema ili wapasa kuyafanya hayo na yale ya kwanza bila kuyaacha hayo ya pili. Mlipaswa kuyafanya yale ya kwanza na bila kuyaacha hayo ya pili. Sasa je, hapo amesema tuache?
Hapana.
Sasa amekazia, amesema tukazie, amekazia kabisa, ameongeza kukazia.
Ndio.
Sasa wapo wahubiri wanahubiri vibaya. Na nishakutana nao. Na hili swali nilikutana nao katika Facebook, nikapambana nalo. Wakaniambia hamna, hii sio na nini, theolojia. Theolojia zimeharibu watu wengi wakienda bila Roho Mtakatifu. Kuna watu wanasoma theolojia hawamruhusu Roho Mtakatifu awafundishe. Wakienda kule chuo wanakula tu misosi, kula tu mwanzo mwisho. Hawaruhusu kufunga na kuomba Roho Mtakatifu awajaze neema ya kupata ufunuo. Hamna, wanaendelea tu. Hii ni shida. Nadhani nimejibu swali kidogo la zaka na kutoa na jinsi gani itolewe.
Sawa.
Hapo nilifundishwa namna hiyo. Sasa nadhani kabisa nimefika sasa. Kama una swali lingine ulikuwa umesema na maswali kadhaa.
Nafikiri tuendelee kwenye wokovu pale, namna ambavyo ulikuja.
Jinsi niliokoka. Jinsi niliokoka, nilisikia injili. Na kufikia injili haikuwa kazi rahisi. Ili mpaka nisikie ile injili kuna sekeseke hapa kidogo zilitokea. Ili niweze kupokea injili. Mungu anaandaa mazingira ya kumpata mtu wake wakati ule.
Okay.
Najua ilikuwa ni maandalizi ya Mungu, pamoja mimi nilitumia nguvu kubwa ya kumalizia pale kwenda kupata wokovu. Ili nipate wokovu kulitokea mambo machache hapa mbele, maana tayari mke wangu alikuwa hapendi uganga.
Okay.
Kuhusiana na ile fimbo. Kuhusu ile fimbo ilikuwa inakaa kwenye uganga, alikuwa akiona, nilimwambia aifukizie udi na ubani.
Hivi ngoja. Mke wako wewe wakati ni mganga, yeye alikuwa ameokoka?
Alikuwa bado.
Alikuwa bado.
Alikuwa bado.
Ila ni hapendi hayo mambo.
yani Alikuwa hapendi kwa sababu kuna masharti alikuwa anampa, alikuwa na imani kidogo ambayo ilikuwa ndani yake, kwa sababu baba yake alikuwa Msabato, na unajua Wasabato hupenda kusoma maandiko na kuyafahamu kidogo. Wanayafuatilia maandiko, niseme kidogo, wanasoma sana maandiko. Wanayafuata sana. Sasa ule mzee alikuwa na imani kidogo, alipata imani ya mwanga. Tofauti na dini zingine wasomi Biblia. Tunaamini kabisa kuna dini bado zinasomea Biblia mbele na kiongozi mmoja. Na hiyo ni shida. Ndio maana kule Uganda tunasikia mwaka 2000 waliambiwa ni mwisho wa dunia. Maelfu ya watu waliungua, tunasikia hiyo story na Kibwetere, yes. Kwa hiyo mimi nikisema hivyo sisemi labda na nukuu mimi ya kwangu, na nukuu kile ambacho nimekisikia na kilifanyika Uganda na nchi ile ipo inajua na dunia nzima inajua.
kila mtu anajua
Kwa hiyo niseme kitu kimoja. Yeye sasa akawa hapendi ule uganga, nilimwachia achome dawa kwenye ile fimbo katika uganga, na nyingine nilikuwa naitundika kama barua mlangoni. Niliandika Kiarabu.
Okay.
Nilikuwa naandika Kiarabu yale makombe kuhusu ulinzi, kuvuta watu.
Okay.
Na nilifundishwa na baba mmoja ambaye alikuwa anasoma Kiarabu na alikuwa ni Kiarabu, yeye ni baba mkubwa sana katika Kiarabu. Basi nikawa namwacha vile. Nikimwacha, na ilikuwa hiyo miezi 6 niliondoka, nikaondoka miezi 6 nikaenda Sumbawanga kule Katavi kule Mwese. Nilipokuwa kule Mwese sasa nikaa muda mrefu miezi 6. Sasa nimemwambia ufukizie hiyo fimbo na hiyo ya mlangoni. Sasa muda mfupi alirudi kwao. Ilikuwa sio mbali. Tulikuwa tumepanga sisi ni maeneo ya hapa Morogoro panaitwa ni Kionda Magorofani.
Okay.
Sasa akatoka kule akaja Kionda inaitwa Mazimbu Road. Akamia ndio nyumbani kwao. Akarudi pale. Apiga simu na aniambia yuko kwao. Mbona umehama kule nyumbani? Sasa kule nyumbani nilikuachia maagizo, nani anayafanya?
Akaniambia mimi habari za uchawi wako mimi sitaki unishirikishe, sihitaji kabisa, sitaki.
Yeah. Yeah.
Akawaka.
Mm.
Pale pale mimi roho ikajaa ikasema yani huyu namwacha, namwacha kabisa, hataki uganga wangu mimi namwacha.
Naachana naye.
Naoa mtu mwingine.
Eh.
Sasa uzuri tulikuwa na watoto wawili.
Okay.
Sasa mimi namwacha huyu, namwacha, nishatangaza hadi kule nyumbani.
Mm.
Watu wanajua. Dada yangu mwenyewe alikujaga, dada yangu mkubwa.
Mm.
Yuko hapa Morogoro, akawa ameleta tetesi.
Mm.
Akasema inawezekana yule jamaa ameenda huko atakuja kuacha, ameenda na uganga huyo atakuja awe mke mwingine. Na yeye akashika hilo hilo hata mke mwingine.
Okay.
Na mimi kweli nilikuwa nimebamba hilo hilo moyoni.
Mm.
Sasa wakati nimebamba kutoka kule miezi 6 nilikuwa nachimba madawa.
Mm. Yeah.
Nilichimba dawa nyingi kwa sababu nilikuwa na ufahamu mkubwa wa dawa.
Mm.
Nilikuwa na dawa zaidi ya 200 hivi na 50 hapa kichwani nilizokuwa nazijua.
Okay. Mm.
Kwa hiyo nikiwa miezi 6 kule Sumbawanga, kule Katavi, Mwese porini huko mbuga za mahali nachimba dawa.
Mm.
Na pale nilichimba mashimo mengi kama haya ya choo haya ningechimba hata 50.
Ah.
12 kwa 12.
Okay.
Dawa zilikuwa nachimba sehemu mbaya, nyingine zinaumiza, zingine zinatesa.
Mm.
Niko nachimba hivyo, nimeacha familia, ana mtoto mdogo mdogo ndo ameanza kuinuka inuka kutambaa.
Okay.
Nimemwacha. Sasa miezi 6 kule hamna mawasiliano ya simu, simu zilikuwa bado haziendi sana.
Yeah. Mm.
Sasa nikatoka kule ndio pale nikanunua mbuzi mmoja, kulikuwa na design ambayo ni ya agano ambayo nitakuwa nilifanya mimi kama mtoto wa kiume kupitia mila zetu pale jana nilisema mzee ili aifanye kunimilikisha kama mtoto wa kiume.
Mm. Mm. Mm.
Nikamnunua mbuzi beberu, akaniambia nimchinje, kisha akampasua akaangalia katika utumbo, akasema kule unakoenda kuna mafanikio, lakini kuna kelele nyingi.
Mm.
Akiangalia ule utumbo ndio uone kwamba mtoto wa nyoka naye anakuwa anafuata kwa nyoka.
Mm. Okay.
Hawezi kuwa simba, anakuwa nyoka tu.
Mm.
Haya yote mpaka mimi kufika kwenye uganga ni viashiria vya asili ya ule uganga kutoka na wazee wanavyoendelea kufanya na kuupenda.
Mm. Okay.
Kwa hiyo hata kuzaliwa kwa ule mtemi ilikuwa sio bahati mbaya.
Okay.
Ni vya asili.
Mm.
Huwezi ukasema kwenu sio wachawi wala sio waganga wakati mnachinja mbuzi, mnatambika juu ya makaburi, mnamwaga damu na mnanuia maneno.
Yeah, kweli. Mm.
Eti nyie sio waganga, sio wachawi. Huo ni uchawi.
Kila mwaka mnarudi?
Mnafahamu, mnarudi mnafanya vitu hivyo.
Mwezi wa 12 mnarudi nyumbani.
Mnarudi mnafanya hivyo makafara na damu.
Eh.
Eti mseme si nyie sio wachawi sio uganga. Ni maagano yale.
Mm. Yeah.
Sasa ikaenda yule mke wangu alikuwa pale nyumbani kwao. Mimi niliporudi nikafika Katavi mjini nikapiga simu.
Yeah.
Akawa mkali.
Mm.
Kasema yani komea huko huko, sitaki hata kuona huko, yani hauhitaji hata kurudi huko. Endelea na mganga yako. Mimi naishi na maisha yangu, nimeamua kuokoka, basi tuachane.
Okay. Mm. Okay.
Kivyo.
Mm.
Akasema wewe ulikuwa unijui wewe. Ndio nilikuwa nimeliazimia. Sasa umeona Mungu alivyokuwa wa ajabu.
Eh. Yeah.
Yaani kulitengenezwa mazingira, yani mimi mwenyewe nimechukia, yeye mwenyewe kama ananiacha. Yaani mazingira nataka sasa na mimi nije nimpige buti. Siku moja nimefika tu nyumbani.
Mm. Mm.
Nyumba tulikuwa tumehama kule Chazi, tumehamia sehemu moja inaitwa Azimio.
Yeah. Yeah.
Kuna mwanamuziki mmoja nilikuwa naimba naye kwenye bendi, alinipenda sana, akanipa chumba nyumbani kwake, nilikuwa nimepanga kwake.
Yeah. Mm.
Na ule uganga ukawa pale.
Yeah.
Sasa siku ya siku nimerudi sasa, hayupo pale nyumbani.
Mm. Mm.
Nikakuta picha zake.
Okay.
Nikasema yani wewe utanikoma wewe. Yaani umeacha picha.
Mm. Umejisahau.
Umejisahau, utanikoma.
Eh.
Zile kelele zote zitakoma.
Eh.
Nikachukua ile picha, nilikuwa na mavumba fulani hivi nikatengeneza.
Mm.
Nikachukua jiwe.
Mm.
Nikachukua ile picha, nikaweka mavumba, nikanuia, nikasema wewe Grace,
Mm. Yeah. Yeah.
nakandamiza ufahamu wako.
Mm.
Chochote nitakachokuambia unielewe.
Mm.
Nalainisha ufahamu wako pamoja na wazazi wako na familia yako yote.
Okay.
Nikaweka ile mavumba, nikaweka jiwe juu, afu nikaweka godoro juu.
Okay.
Pale nakolala, afu nikilala usiku nalalia pale. Afu nakuwa natamka Grace, popote utakapokuwa uniwaze mimi.
Okay.
Unaona?
Arudi mwenyewe.
Arudi.
Eh.
Au nilipambana.
Eh.
Baada ya ile wiki nikapambana, akawa kidogo tukapata upenyo hata kuzungumza.
Mm. Okay.
Nikapata upenyo, nikakaa akili fulani kakaja, nikavuka kwa dada yangu mmoja yuko ng'ambo karibia na mtaa kwao, yuko ng'ambo, wenyewe wako ng'ambo.
Mm.
Nikavuka kwa dada yangu nikamwambia, mimi bwana yule mwanamke naona tu tunirudi tupatane.
Mm. Mm.
Unaona? Turudi tufanyaje?
Tupatane.
Tupatane, lakini na roho ya hasira, nimwache tu. Nikapita sehemu dukani nikachukua kile kipombe zamani ilikuwa kinaitwa Dallas, viroba vile vya konyagi.
Mm. Okay.
Nikakikata kimoja hivi nikakinywa, alafu nilikuwa nimejazia hivi kidogo, nilikuwa nainua chuma kipindi fulani.
Yeah.
Nimepiga kikaushi hivi.
Mm.
Nikasema yani hapa nawavukia pale ukweni sasa hivi, ngoja nivuke nikasikia wanasemaje.
Okay.
Hawanijui hawa. Si ile dawa nilitega jana.
Okay, okay.
Nikafika pale. Kufika pale nikasikia mzee amekaza uzi ule ule.
Mm. Mm.
Akasema wewe achana mwanangu, unatembea na kaendelea kutembea na magogo yako.
Okay.
Magogo ya uchawi, naendelea kutembea na magogo yako.
Mm.
Hey! Katulia. Akasema ngoja nione.
Mm.
Tafuta njia yule mtoto wa kike, mke wangu yule, jioni tukakubaliana, tukakutana, tukapiga story.
Mm. Ndio. Eh.
Nikampa hela akapokea. Nikasema umepokea hela?
Mm.
Hapa nimekupata hapa. Hapa hapa nakupatia hapa.
Okay.
Nikaenda sasa nitengeneza dawa mbaya.
Ndio.
Hapa naenda kumaliza sasa kwenye wokovu na naanza ili uone wokovu ulivyoingia.
Sawa, hamna shida.
Ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, ilikuwa sio kazi rahisi kirahisi rahisi, ilikuwa na shughuli pia mpaka kuamini, kupokea.
Okay.
Akanishauri na yeye, unaonaje twende kanisani? Nikamwambia mimi kanisani siendi. Wewe kanisani tulikuwa tunakaa sehemu moja mtaa, kanisa liko hapo mlango tu iko jirani, panaitwa sehemu moja, kuna kanisa linaitwa Mfalme Sulemani hapo ng'ambo Mazimbu, Mazimbu Kionda, Mazimbu Magorofani.
Okay. Yeah.
Kama unaenda Mazimbu ndani huko Black City. Nazungumza hivi kwa watu wa Morogoro, wale wanaofahamu hata mko Morogoro, kwa sababu hata mimi mwenyewe niko Morogoro, kata ya Lukobe. Maana unaweza ukawa unahitaji na una mahitaji mbalimbali, una shida, baada ya mbele kidogo tutakupa mawasiliano.
Yeah.
Unaweza ukahitaji kufika. Wewe uko Morogoro, fika kabisa. Kuna watu wanahitaji tufike, wako Dar es Salaam, wako mbali, huko Bukoba, wako Sumbawanga, wako mikoa mingi ya mbalimbali, huko Musoma na wapi.
Yeah.
Wanahitaji kufika na wapati urahisi kwa sababu nauli na mambo ya uwezo wa kufika. Lakini wewe uko Morogoro, kama unanifuatilia, niko kata ya Lukobe. Na jana katika tukio moja, naomba nirudi nyuma kidogo tu afu tutamalizia.
Sawa.
Yule binti aliyogongwa, binti yangu wa kazi.
Okay.
Pikipiki iliyomgonga ilitoka hapa Lukobe.
Sofia.
Sofia, yes, aligongwa. Pikipiki iliyomgonga ilikuwa na madumu ya gongo matatu, ilikuwa inatoka kijiji cha Lukobe.
Okay.
Na ilikuwa ni maarufu sana kwa visima vya gongo ili eneo.
Ile eneo.
Ili eneo. Na Mungu aliponiita cha ajabu amekuja nikaanza kutumika hapa. Hapa kulikuwa na ngome ya uganga na uganga ndio unaendelea sana. Hapa. Kwa hiyo Mungu aliponiita alinileta huku tena.
Okay.
Kwa hiyo ninapozungumza niko Morogoro, niko Tanzania, Morogoro, kata ya Lukobe, niko manispaa mjini, kata ya Lukobe, Morogoro mjini. Kwa hiyo mbele tutaacha mawasiliano kwa mtu wa Morogoro, uwe Morogoro vijijini wapi na wapi unaweza ukafika tukafanya huduma ukapata kuelewa zaidi. Inawezekana unasumbuliwa, una vipembe, una vinini, umeshimba vinakusumbua, utakuja kupata majibu yote, tutakusaidia.
Itaje tu kabisa.
Na labda nikutajie namba za simu kabisa. Kabisa, unaweza ukaziandika, ukaandika kwenye simu ukafuatilia tena ukazitumia. Namba yangu ya simu naitumia kabisa katika WhatsApp. Wewe unaenda WhatsApp, ni namba ya Halotel ni 0623 566 520 mwisho. Yaani ni 0623 566 520 mwisho. Hiyo ni namba ya Halotel, inapatikana WhatsApp. Pale WhatsApp utanikuta kwenye grupu la WhatsApp pia, kama utapenda unaweza ukanikuta kwenye namba yangu ya WhatsApp ukaniambia nikuunge katika grupu, nitakuunga, kwa sababu katika grupu waga nafanya maombi kwa ajili ya watu wengi wanaofuatilia na kuwaombea katika hilo grupu na ushauri pia. Kama inbox unataka kwa ushauri binafsi, wewe nikute inbox kwa namba yangu, haina shida kabisa. Lakini na namba ya WhatsApp, na hiyo namba ya WhatsApp huwa inafanya kwa ajili ya kuweza kusupport pia kufanya mambo mengi. Kama unahitaji kutoa sadaka yako, shukrani na nini, ulisikiliza ukaona usupport, ukaona umeguswa, uweze kuchangia kipindi kiweze kuendelea na kuweza kusupport kupata hata mambo mbalimbali, vifaa na kitu. Hii inatumika ni M-Pesa na hata ile ya HaloPesa inafanya. Hii sasa ya Vodacom ndio ya M-Pesa naitumia kutoka mataifa mbalimbali, yawezekana Kenya na wapi na wapi na huko sehemu mbalimbali. Unaweza ukatumia hii ni 0762 777 370 mwisho. 7 ni 0762 77 ziwe 3 na pale mwisho ni 370.
Okay.
Kwa namba hiyo ni utakutana na jina linasema mchungaji au ni mchungaji Leonard Dionisi Charles, lakini jina langu la ukoo nalo litumia ili lisajiliwa katika vitambulisho vya namba za NIDA na nini, ni jina la babu yangu tuliandika Charles, lakini la ukoo kabisa ni Maliti.
Okay.
Amen. Na majina yangu ya kule utoto kwa wale wa vijijini kabisa wanaofuatilia, wengine wananifuga kwa jina moja, wako Rwanda, wako Burundi, tulicheza nao watu wengi wako Burundi, wako Rwanda, inawezekana kule Kongo ni Kadogo. Hapo utanipata. Wengine tulisoma nao madarasa tukaachana nao, ni Kadogo. Mungu akubariki. Basi ikawa hivi, yule mama mle mke wangu alipokuja tukakutana jioni, akaniambia unaonaje twende kanisani?
Yeah.
Nikamwambia mimi kwa kanisani hapana. Na maana tubadilishe dini, nibadilishe dini. Nikamwambia hapana. Unakumbuka tulikuwa tunakaa karibu sana na pale tulikuwa kanisa liko karibu, lakini hatuende hata kanisani wakati mwingine.
Okay.
Kama tunataka kurudi kanisani turudi kule kule kanisani kwetu. Nikabamba. Baadaye akasema sawa, ngoja tulie kwanza, lakini mimi siji nyumbani mpaka tukae kikao cha kifamilia.
Okay.
Tuweze kujua kwa nini imekuwa mara ya pili wewe unaenda Sumbawanga unaniacha mimi nabaki na shida, afu unaenda kwenye uganga wako tu, kwa nini weki mazingira vizuri?
Okay. Mm.
Nikamwambia sawa. Nikatoka pale nikasema kwa sababu amepokea hii pesa.
Mm.
Siku moja nilinunua sukari wakapokea. Nikasema okay, sukari imepokea, ngoja tutanielewa.
Yeah.
Nilienda kutengeneza dawa mbaya, na hata kuieleza inakuwaga ni aibu.
Okay. Okay.
Naisikiaga vibaya sana kuieleza kutokana tu ni hali ambayo nitengeneza dawa mbaya ambayo inasumbua katika ulimwengu, lakini sababu ndio hivyo tu yapo katika dunia na nilishatoka kule na wenyewe tu watanirehemu na kunisamehe kwa sababu na Kristo naye amekwisha nisamehe.
Okay. Yeah. Yeah. Amen.
Nilisema jana kama Kristo angekuwa nisamehe na hata mimi nisingesamehewa.
Mm. Ndio.
Ndipo nilifundishwa dawa hii na nguvu na hawa jamaa nguvu za giza, ambayo ni dawa moja ya kuunganisha hata ukoo, familia.
Mm. Okay. Okay.
Kaniambia lazima nikatumia hiyo. Sasa kwa sababu amepokea sukari, nikaenda nikanunua mafuta ya lita 5 ya kula.
Mm. Mm. Mm.
Nikaenda nikachukua mbegu za kiume na nikachukua zile, nikachanganya kwa yale mafuta, nikasema kuanzia leo naunganisha ukoo huu kuwa kitu kimoja.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Watakapoenda kutumia mafuta haya wote wakanipende.
Mm. Okay.
Nikawapa, kaenda wakala,
Mm.
wakamaliza, tukakaa, wakalainika kidogo.
Okay. Mm.
Baadaye akasema basi, niliona tu anasema lazima kile kikao tukae.
Okay.
Mimi sikutaka kile kikao pia.
Au unataka kisitokee, yani mambo tu yaishe kabla hakijatokea.
Sikutaka kikae kile kikao, yani nitaka yaishe tu. Sasa baadaye kitu kilitokea, yule niseme kuna nguvu kubwa ndani ya mwanamke.
Mm. Okay.
Yule mwanamke hakuchoka kunibembeleza.
Mm.
Mwanamke unaonisikiliza mahali popote ulipo duniani, unasikiliza, unaitazama, ndani yako kuna nguvu kubwa kama utajitambua na kumwamini Kristo na kumtumika kwa kumtumikia Kristo vizuri na kumtumikia Mungu vizuri, ndani yako kuna nguvu. Hahitaji kutumia mzizi, hahitaji kutumia yani bunduki wala hasira wala kiburi juu ya yule mme au juu ya ndugu nao waongoza pale kazini.
Mm. Mm.
Inahitaji hekima na upendo.
Okay.
Kuna nguvu kubwa. Yule mama akaendelea kunibembeleza.
Ndio. Mhm.
Akanibembeleza, akaniambia unaonaje tukutane na mchungaji siku moja, kuna ushauri atusaidie.
Ehe.
Nikasema kwa mchungaji, twaweza kwenda tu, twende. Twende, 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 twende. Tukaenda.
Ehe, ehe.
Tukaenda.
Mm.
Aisee, mchungaji akanikaribisha nyumbani.
Eh.
Tena tupokea njiani.
Ehe.
Akatukaribisha nyumbani, tukafika, akapiga story, mke wake akapiga ugali, kaleta tukala.
Mm. Eh.
Yeye akawa hali akasema mimi niko kwenye maombi.
Mm.
Sasa mchungaji akaniuliza, Bwana Leonard, naam. Bwana, nasikia wewe ni mganga kienyeji.
Okay.
Nikamwambia ndio.
Mm.
Sasa nasikia una vibuyu, una vipembe.
Mm.
Nikamwambia mimi sina vipembe wala vibuyu.
Ndio.
Nikataa.
Mm.
Akaniambia unajua kwa uganga wako, kwa imani yako, kwa imani ungekuwa labda ni majani tu unachukua sehemu kwenye mti kama hivyo unachukua tu.
Mm.
Ilikuwa sio mbaya, lakini nasikia una vipembe, vibuyu, sijui vinini unavyo.
Mm.
Nikakataa. Nilimkatalia.
Mm.
Nikasema mimi sina vitu hivyo.
Okay.
Huyu anakudanganya.
Okay.
Lakini anaviona, lakini mimi nakataa tu.
Okay.
Sasa baadaye tuliendelea kuzungumza.
Yeah.
Sasa lengo la kwenda kwa mchungaji ni nini?
Yeah.
Nitegemea itatokea amani sana pale kwa mchungaji, kwamba mimi nitatoka pale na amani na furaha.
Mm. Yeah, mtu ataambiwa tu nyie sameaneni muendelee kuwa sawa.
Yani samehaneni tu mkakae yaishe. Sasa tumefika kuongea sana, akasema lakini Bwana Leonard, hii kazi ya uganga sio nzuri mbele za Mungu.
Mm.
Ni mbaya. Kwa imani unaona nzuri, lakini hii kazi sio nzuri mbele za Mungu.
Mm.
Ina madhara.
Mm.
Baada ya kufa wewe ni jehanamu.
Okay.
Maana Biblia inasema baada ya kufa ni hukumu.
Yeah, yeah, yeah.
Utaenda jehanamu.
Mm.
Mimi nikasema hamna, mbona Mungu anajua kazi yangu nayoifanya. Si unaona swali uniuliza kipindi fulani pale mwanzoni mwanzoni kwamba ni Mungu gani ambaye mimi najua tu Mungu, lakini hapa naanza kufundishwa kuhusu Mungu.
Yeah, yeah. Yeah, nakumbuka, yeah, nakumbuka. Okay.
Mimi nikasema mimi Mungu bwana anajua kazi yangu hii.
Mm.
Mungu anaijua.
Yeah.
Mungu ni huyu huyu mmoja. Mimi jasiri kweli kweli na mimi. Baadaye sasa akasema hivi, sawa, mimi nilizani tu labda nitaka kuwasaidia, ningesema tu labda nifikirie labda ungependa uokoke leo.
Yeah. Mm.
Lakini naona bado na hawa nao wana taratibu za kwao kwamba wamesema lazima kikao chao kikae, mimi siwezi nikaahirisha kikao chao.
Mm. Yeah, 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 yeah.
Aisee, nilisikia hasira.
Mm.
Sasa huyu tena anasema tukakae kikao wakati mimi ndio sikitaki.
Mm.
Maana tushakaa vikao zaidi ya mara mbili. Mara ya kwanza nilienda tukakaa kikao tena. Hiki tena kikao?
Yeah.
We mimi sitaki.
Mm.
Na wazee kula anang'ania kikao. Sasa nilivyo kwa yule mchungaji nikasikia neno limekuja, sasa ni huyu ni mkemeni huyu.
Mm. Mm.
Mimi jana ananiletea amani. Sasa anakuja tena anazidi kukazia buti kwamba twende tukakae kile kikao. Anasema mimi siwezi nikaingilia mambo ya familia.
Yeah.
Mimi kama mchungaji na sehemu yangu na wale wana sehemu yao. Kama wanataka mkae, lazima mwende mkakae.
Yeah. Ndio.
Akasema hapana, hapa huyu mchungaji inawezekana ana njama hapa. Mbona anakuwa nielewi, ana nini na mke wangu hapa?
Yeah, yeah, yeah.
Nikaanza kudisi mawazo vibaya.
Okay.
Nikataka hasira kabisa.
Mm.
Kumbe moyoni mwake na yeye kumbe alishaona.
Okay.
Alikuja akakiri kitu siku moja akasema nilimuona jamaa alibadilika ghafla.
Okay.
Lakini neno lile mimi lilikatakata, lakini kumbe Mungu ananitafuta.
Okay.
Pamoja labda angeniambia kwa urahisi nisingeelewa.
Yeah.
Lile neno la ukali kumbe linitengenezea pia hukumu.
Okay.
Kutoka pale mbele ya mchungaji. I say, nikafika njiani nikasikia kuna hukumu imeanza. Alivyoniaga tu hukumu ikaanza. Nakumbuka alisema uganga una vipembe una vibuyu. Nikasema sina. Nikaanza kusikia mbona nimemdanganya. Mbona nimemdanganya?
Yeah.
Mbona nimemdanganya? Mbona nimemdanganya? Mbona nimemdanganya? Ah, nimemdanganya. Nikatoka pale nikapita njia hiyo hiyo, kulikuwa dada yangu anafanyia biashara.
Yeah.
Ana duka lake. Nikapita pale. Nilipopita ile njia nilikuwa naenda, kukaja wazo likasema mimi naokoka. Likaanza wazo kuumbika naokoka. Sasa mke wangu ilikuwa kama siku tulienda kwa mchungaji, ilikuwa ni kama siku ya, ilikuwa ni Alhamisi. Ilikuwa Alhamisi. Ijumaa sikuenda popote, yeye alienda kwenye ibada ya maombi, mimi sikuenda.
Okay.
Huku nasikia nimemdanganya mchungaji siku ile. Lakini nakumbuka neno moja alisema, ukikubali, ukiamini, yani maisha yako yatabadilika muda mfupi.
Okay.
Mimi nikagagana na lile wazo.
Yeah.
Nifanyeje? Naanza kujitafakari.
Okay.
Naumbika kitu kipya. Yule mwanamke siku moja Jumamosi alinishawishi.
Mm.
Ndio maana nasema ndani ya mwanamke kuna nguvu kubwa kama mwanamke atajitambua. Kuna wanawake wanajiita wa kibibilia, wanajiita jeshi kubwa.
Okay.
Mkisimama mtakuwa jeshi kubwa, lakini msitumie mabavu wala nguvu yoyote ya mwili.
Yeah.
Mkitumia nguvu ya upendo mtajeuza mambo magumu kuwa mambo mepesi.
Yeah.
Kwa nini? Tunamuona Delila na Samson. Hakuwahi kushika Delila bunduki, bali mara ya kwanza alisema hata sasa umenidanganya, hata sasa unipendi, hata sasa umenidanganya, hata sasa umenidanganya. Delila, Samson akasema siri za uwezo ambayo alipewa na Mungu, kumbe naziri ni nywele.
Yeah.
Yule mwanamke alinikamata sehemu kidogo. Sasa kwa nini tusiende tu kanisani?
Yeah.
Kwani kuna nini? Si twende tu. Alafu nikasikia hapa ndani kuna neno limekuja la haraka sana. Mridhishe tu, wewe nenda kanisani, kwani kuna shida gani bwana wewe?
Yeah.
Hamna shida, wewe nenda tu.
Okay.
Nikaenda kanisani Jumapili. Tumefika kanisani tukakaa benchi letu la mwisho mwisho.
Okay.
Ile kanisa na yenyewe ilikuwa ndio limeanzaanza, lina miaka kama miwili hivi au mitatu.
Yeah.
Nikafika nikakaa kule nyuma kule. Nyuma kabisa ya benchi tumekaa na mke wangu. Nimekaa pale nikakuta mchungaji mgeni. Yule mchungaji alihubiri injili.
Yeah.
Akahubiri injili. Yaani kipindi anahubiri ile injili neno lake lilikuwa linahusu msamaha.
Okay.
Yaani alihubiri injili afu akafika sehemu moja akatoa mfano, si usahau maisha yangu labda Yesu Kristo aje anichukue. Ile siku nitachukulia ndo nitausahau. Kuna vitu ambavyo huwezi kusahau vya kwanza ni vya muhimu sana kuvizingatia. Akahubiri akasema kuna baba mmoja tulikuwa tumepakana shamba, anahubiri kuhusu msamaha.
Okay.
Akasema kuna baba mmoja tulipakana shamba. Yule baba sasa mimi nilikuwa na imani. Siku moja nilikata ndizi yangu ikaenda ikaangukia kahawa yake. Kuingia kwenye kahawa, kahawa ilivunjika. Yule baba alikuja kwangu na hasira sana. Lakini kwa sababu mimi nilikuwa nimeamini, sikuwa na jaziba, nikashuka nikamwomba msamaha. Yule baba akakataa. Nikaenda tena nikamwomba msamaha, nikaenda tena nikamwomba msamaha, nikaenda tena nikamwomba msamaha, akakataa. Lakini sikuchoka, nikaendelea nikibamba kuomba msamaha. Anasema siku moja alimuitikia. Akasema hata kama ule msamaha mimi niliomba msamaha, yani nisikie tu moyoni mwake amefunguka amesema msamaha, hata kama hakutoa moyoni kwenye kilindi cha moyo, lakini nisikie moyo wake, mdomo wake umesema kwamba nimekusamehe, moyo wangu utaridhika. Basi aliposema nimekusamehe, moyo wangu uliridhika. Pale pale anasema ndipo nilisikia amani moyoni.
Yeah.
Yule baba alikuwa ametoka Arusha, simjui, ni mgeni kabisa. Yaani anavyohubiri lile neno lote naliogelea mimi. Naona picha inakuja, dada yangu, kuna kipindi tulikosana dada yangu watatu, ni watatu kuzaliwa kwenye familia yetu.
Okay.
Ni mkubwa hapa Morogoro, ndio alikuwa amenitangulia. Sasa nimekuja hata naye ndio alikuwa nguzo, amenichukua hapa mjini.
Yeah.
Sasa tulipishana kidogo tu. Kuna kazi nilikuwa naifanya kiwandani pale Alliance One Demon.
Okay.
Sasa mimi nilikuwa nimepanga chumba, mshahara mdogo.
Yeah.
Sasa dada nadhani alikuwa anataka kunifundisha, lakini alishindwa kunifundisha kwa njia fulani nzuri.
Yeah.
Yeye alikuwa na nyumba. Inawezekana nilimlaumu, inawezekana naye kujua, aliona ananifundisha, na mimi niliona ana makosa. Inawezekana alitaka kunifundisha, lakini sasa kunifundisha kwake kulikuwa kugumu. Mimi nilikuwa napata mshahara kidogo sana kama 45,000 kwa mwezi. Lakini ule mshahara nimepanga nyumba. Kipindi hicho sasa familia. Lakini ule mshahara ndio nautumia. Tukakosana sana yani. Tulikuja kukosana mwaka mmoja hapa Morogoro hatuonani. Yani hapo mjini tunazunguka hivi, yani kila mmoja anazunguka, yani hatuonani yani.
Okay.
Sasa mzee wetu akaugua kule Katavi, baba akampigia simu. Sasa baba alikuwa ananipenda mimi, nilikuwa ni wa mwisho mwishoni.
Okay.
Kwa Walikuwepo wawili mwishoni kwangu na mimi naelekea na wa mwisho watatu kwenda mwisho. Baba akanipigia, anatafuta sasa mimi anipate ili anikabidhi majukumu fulani ya kunieleza kuhusu kule nyumbani. Sasa sipatikani. Dada anauliza anasema sijui, yani kama mwezi mmoja hatuonani. Yuko wapi? Morogoro. Kwa nini hamuonani? Anajibu nini? Baba atakufa, mtoto wake hajaongea naye. Sasa siku moja tuko katikati ya mji Morogoro, tukakutana na dada. Anapita kule, mdogo wangu Leonard, Leonard mdogo wangu. Nimekutafuta kweli.
Pole sana mtumishi.